Barabara hii kwanza, mfereji huu kama ambavyo unajengwa, mkuu wa mkoa alinijulisha kwamba maeneo yaliyorukwarukwa ni yale yaliyokuwa na nyumba zilikuwa hazijakamilisha taratibu zake. Baada ya kukamilisha taratibu, maeneo yote yatazibwa. Kwa hiyo kutakuwa na zege kulia na kushoto kutoka huko mpaka mwisho, na kazi hiyo inaendelea. Naona kuna maeneo yako hayo yote yatazibwa mfereji, yatazibwa pia ukuta, ili kusiwe na mwendelezo tena wa maji haya kubomoka. Hapo katikati kuna zege. Mfereji huu naomba sana majirani msiutumie kurushia takataka. Utaziba huu mfereji, tutashindwa kuuzibua, na baadaye kutakuwa na uchafu mwingi, eneo hili litakuwa na harufu kali. Tuuache mfereji huu uwe kama kivutio, na mkandarasi huyu aongezewe kazi nyingine. Hapa tuna daraja hili peke yake, wananchi kutoka hapa mpaka mwisho hawana mahali pa kuwasiliana upande wa kulia na kushoto. Injinia wa Kinondoni, hebu mje mtengeneze vidaraja vya kuvuka kwenda upande wa pili. Kila baada ya labda mita 100 mnaweka kidaraja kinakwenda kule, ili watu watembee waende wapate huduma zao. Muone yule mwananchi kule, ili aende kwa jirani yake huku, analazimika atembee we aje huku arudi. Hapana, weka daraja hapo, jingine huko na kwenye barabara na huko nako kwenda vipitopito. Hivi vipito navyo pia vinapendeza, hata kupiga piga picha hiyo. Kwa hiyo hili likamilike kwa utaratibu huo. Kwa hiyo ongezeni hiyo package ili mkandarasi aseme nyongeza hiyo itakuwaje, na kama ilishakuwa kwenye mkataba ni vizuri zaidi. La pili ni hii barabara ya kwa Mtogole. Lakini mwenyewe nilikuwa napita hapa leo, nimeipita, bado iko vile vile, iko kwenye mradi huu, utapigwa lami hapa mpaka Sayansi ili ipitike. Sasa hii nafikiri pia na hiyo daraja ya kwa Kidule, Kidole, Kidile, huko huko Kidile, nayo pia zitafanyiwa utaratibu wa kujengwa kiwango cha lami. Nimetoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kupokea taarifa za mipango yao ya kuimarisha barabara zetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepeleka fedha nyingi kwenye halmashauri yetu, na fedha hii kwanza nimetaka iratibiwe vizuri, na kila fedha inayokwenda kwenye mradi itumike vizuri. Iko fedha kwenye fungu hilo ya kutengeneza barabara za kwenye miji yetu. Nimeiona hiyo ya Sinza inapendeza vizuri, tunataka pia na hii iende, na pia barabara inatoka pale mwisho inapita hapa kunatokea Sinza. Hizi barabara zote hizi zinazopita maeneo haya ziwe smart nzuri kama ambavyo tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie Watanzania, hakuna mahali patabaki kuwa pachafu, na kwa jitihada zilizofanywa na mkoa wa Dar es Salaam kusimamia usafi wa jiji hili la Dar es Salaam, mkoa huu wa Dar es Salaam, zinatakiwa ziungwe mkono na nyewe wananchi kwa kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yenu mliomo hakuna uchafu unatupwa hovyo hovyo. Mnaweka na maeneo ya kuwekea takataka. Yeyote aliyepita anakula mahindi, anakula ndizi, anameza machungwa, takataka zote, maganda yote yawekwe maeneo maalum. Wanaoshika vinailoni na iloni tushapiga marufuku vinailoni, lakini viko vinailoni vinaruhusiwa, hivyo navyo vitupwe kwenye maeneo maalum ili jiji letu liendelee kuwa safi. Lengo la serikali ni kuacha ule mto Msimbazi wote kutoka huko kutoka mpaka baharini uwe wazi, na kando kando ya mto huo mita 60 pawe wazi. Ndio hiyo korido iliyozungumzwa, sawa na korido ambayo mheshimiwa diwani, madiwani hao wameieleza, iliyoko pembeni mwa mto huu, lazima ziwe wazi ili huduma ya mto ipatikane, na ikitokea mafuriko basi na nyie mlioko pembeni mnakuwa salama.
Naomba nitoe wito kwa wananchi wa kata Kijitonyama pamoja na Tandale kata jirani. Mto huu umeachiwa korido humu pembeni, lakini mpaka sasa tunavyozungumza wapo wananchi ambao wanajenga vibanda vya biashara kwenye korido iliyoachwa kwenye mto Ng'ombe. Nitoe rai sana, biashara, vibanda vya biashara pembezoni mwa mto Ng'ombe haviruhusiwi.
Hiyo ni korido ambayo imeachwa kwa ajili ya kulinda mto Ng'ombe, wewe unafanyiwa usafi, lakini pia upo mpango mkakati wa usafi kupitia mkuu wetu wa mkoa kwamba watakuja kupanda miti, kutakuwa na garden ile itakuwa ni kama sehemu za starehe. Ndio maana hata waziri mkuu amesisitiza hapa tusitupe uchafu kwenye huu mto, kwa sababu baadaye ni sehemu ya utalii kwetu wana Kijitonyama.